Nisikilize kwa makini ewe ndugu yangu, sina zuri ila usifikiri baya kutoka kwangu. Mimi ni kaka yako Kiislamu, ila wewe ni wangu. Vipi mimi nikuangushe nawe ndo silaha yangu? Basi sikiliza kwa makini usia kutoka kwangu, sikupeleki mashakani kwa vile wewe ni wangu. Tumeshushiwa Qur'ani kutoka kwa Manani, na ni maneno mazuri tena yenye kubwa thamani. Usia kutoka kwangu shikamana nayo filaili wanahari, na iwe tiba kwako kama alivyosema Manani, wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin.
Alopewa ni nabia Mtume Muhammadi, Quran, Quran, Quran ya ihsan, Quran, Quran, Quran ya ihsan.
Na haya ni maneno mazuri kutoka kwa Manani, yafikirie kwa makini, usije kuwa mashakani. Matatizo yote ulionayo hiyo ndo yake tiba, usije kimbilia kwa waganga, hao hawana tiba. Ndugu sikiza, aliyeshusha Qur'ani hakuwa punguani, ameishusha Qur'ani lengo tutoke mashakani, na atakayeifuata huyo ndiyo muongofu, na atakayekataa huyo ndio mfano wa gofu. Hebu tizama hayo mawili, wewe upande gani? Au ndo huko huku wala huku ndo mfano wa gofu? Basi kuwa makini usije kuwa mfano wa gofu ukajashuka thamani kwa kuiacha Qur'ani. Na haya si matani wala si masihara, aliyeiacha Qur'ani huyo kala hasara. Allimu auladakumul Qur'an fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi huwa.
Alopewa ni nabia Mtume Muhammadi, Quran, Quran, Quran ya ihsan, Quran, Quran, Quran ya